Pigiwa makofi, hawana ujasiri, hawana uelewa wa kujibu hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Tuna udhaifu huu wasomi wa Tanzania. Mimi sijiingize katika usomi, lakini nimekutana na wasomi wengi na staajabu. Kwa nini mtu wa namna hii anaitwa msomi? Kwa nini mtu wa namna hii amepewa nafasi? Kutokana na kile anachokifanya, kile anachokiongea. Bahati mbaya, useme ukweli, yatakukuta yaliyomkuta Firauni, kwa sababu wavivu wa kufikiri hawataki kuambiwa ukweli. Na hii ni saratani ambayo inaitafuna Afrika, sio Tanzania tu, Afrika. Nukta muhimu ni nini? Na kusisitiza, unapokwenda kwa daktari yoyote yule, jaribu kuzungumza naye kiurafiki, jaribu kuongea naye vizuri, akupe hata kile anachokifanya, ukisome, ukielewe, ili ikusaidie kuondoa hofu uliokuwa nayo katika safari ya maisha yako. Haya yametokana na kuzungumza na dada yangu ambaye kesho atakuwa mgeni wangu na kesho kutwa nimemwalika atakuwa mgeni wangu. Na nabadilisha mfumo wa damu yake kwa sababu alipokula karanga iliharibu mfumo wa damu yake, damu inakauka, inakauka, inakauka. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha kile ambacho kimetokana na madhara ya kitu kingine. Kwa hiyo ni nukta yangu ya kwanza, na wasihi mnaokwenda kwenye vipimo, kuweni watulivu, someni, msikurupuke kupima. Najua daktari akwambia unanifundisha kazi, najua majibu. So ni marafiki zangu wengi madaktari. Najua Tanzania tuna watu wawili kidogo Waarabu wanasema mushkil. Kuna watu wawili, tuna wanasheria, tuna madaktari. Hawa watu wanapenda kujiona wao ni wajuzi zaidi, wasomi zaidi kuliko watu wengine, na hujitambulisha kwa vyeo vyao na shahada zao. Ukichunguza utakuta hawa watu wana tabia hiyo kwa asilimia kubwa zaidi kama unafanya uchunguzi. Kwa nukta yangu ya kwanza imeisha hivyo. Lakini nukta yangu ya pili ambayo nimekusudia kuizungumza leo ni nasaha. Ni nasaha kwa dada yangu. Huenda nikapata dada mwingine wa namna hiyo na wengineo. Nimecheka sana baada ya alivyoniambia. Nimesikia mlango unasukumwa, kaka nimekuja. Nikamwambia karibu dada yangu. Nimetoka kufanya fujo. He, vipi tena unafanya fujo? Nimeenda ninapochukulia dawa na toka baada ya dakika kadhaa nitarejea tena.